Enyi watoto watiini wazazi wenu.
Katika Bwana, maana ni haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Atukanaye baba au mama yake kufa na afe.
Wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Alijua
He knew.
sisi tunafanya kuona yanafanyika leo tu, lakini Mungu aliyapanga.
We are just seeing things happening today. But God planned for this.
Utaenda wapi?
Where will you go?
Utakanyaga wapi?
Where you will step
Utatizike kwa yapi?
and have some trouble here and there.
Lakini siku moja utakuja kaa hapo ulipo.
But one day, you are coming to sit where you are.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu wetu ni Mungu wa mipango.
Because our God is God of plans.
Na hata hivyo tulivyo vile tena,
And even the way we are again,
anajua kesho utakuwa wapi
He knows where tomorrow you will be and what you will have tomorrow
na utakuwa na kipi na utakuwa na maisha gani.
and what life you will have tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kilichoko ni kumpa yeye nafasi atuumbe atakavyo.
So what is there? We only have to give him a chance to create us in the way he wants.
Mtu huumia roho hata ukamtenda Mungu dhambi,
One can be hurt in his heart, even to an extent of committing a sin to God, because that's how you want it.
maana unavyo utakavyo wewe, lakini ukaishi
But if you can live
umempa Mungu nafasi akuumbe atakavyo.
having given God a chance to model you the way he wants, hallelujah.
Haleluya. Maana utaka ufike mahali Mungu hajapanga ufike.
Because you want to reach to a point that God has not planned that you may reach.
Wataka uwe na kitu ambacho Mungu hajapanga uwe nacho.
You want to have a property that God has not planned that you may have it.
Utakuwa nacho, lakini pengine Mungu anaona hujaweza kukitunza bado.
Yes, you can have it, but God knows that you cannot take care of that property yet.
Ndio amekuweka hali hiyo ulionayo.
And that's why he has put you in that condition you are in.
Amen.
Amen.
Sasa tukiridhika
So once you are contented,
na kujua ya kwamba Mungu ana mipango mizuri kwetu,
knowing that God has some good plans for us,
tutamshukuru Mungu kwa kila maisha tulionayo.
then we shall thank God for whatever life that we have.
Amen.
Amen.
Ndio Paulo akasema katika Petro,
And that's why Paul said
ni waraka wa Petro, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
in the book of the Epistle of Peter, he said, humble yourself under the arms of God so that he can uplift you in his due time.
ili yeye awakweze kwa wakati wake. Udhaifu wenu mkabidhini yeye,
You just give him your weakness.
fedheha zenu mpeni yeye,
Give him all your dismays
upungufu wenu mpeni yeye,
and all your deficiencies, give it to him.
haja zenu mpeni yeye.
And give him all your needs.
Amen.
Amen.
Sasa mtu huumia roho, hata uingie madeni, hata ukwaze watu,
So you may be hurt to an extent of borrowing and even offend people
maana wataka ukae mahali ambapo wewe hujafikishwa hapo.
because you want to stay in a place that God has not put you there.
Wataka ule ambavyo Mungu hajakufikisha uwezo wa kula hivyo.
You want to eat things that God has not enabled you to eat.
Amen.
Amen.
Lakini
But once you are contented, once you are contented with the life that you are in, together with thanking God, then you'll be pleasing God.
kuridhika na maisha ulio ndani pamoja na kumshukuru Mungu, utapendeza Mungu. Ndio siku moja alikuwa anaumia roho,
That's why one day I was hurt.
naona mbona mimi na manyonge yale, na mbona mimi nakaa hali hii, na nikawa ndani ya matatu natoka Mombasa.
Why do I have this weakness? And why am I living like this? And I was in a matatu from Mombasa.
Manamba wana furaha, hata hawavunjiki moyo kila saa.
The conductors are so happy, they're not even discouraged.
Wanaamka saa 11,
They wake up at 5 o'clock.
twende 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 twende.
Let's go, let's go.
Watu hao wana furaha nyingi ni nini?
Oh, these people are so happy. What is it?
Amen.
Amen.
Nikaona wameandika kwa matatu yao pale ndani, kuna stika nyingi wanaweka huko, vikaratasi.
And then I saw a sticker inside. There are so many stickers there, and I saw one.
Kumbe ni vikaratasi vya kujitia moyo.
Those are stickers which are encouraging people.
Nikaona karatasi moja imeandikwa,
Then I saw a sticker that was reading,
naweza kuwa maisha niliyo nayo saa hii
I may be having a life today
si yale ambayo napenda kuishi kwayo, maana si mazuri,
which I don't desire today.
Lakini hata hivyo hali nilionayo saa hii, jana sikuwa hivyo.
But all the same, that condition that I'm in today, I was not like that yesterday.
Alikuwa ameandika Kizungu yeye.
It was written in English.
Anasema maisha ninayoishi ndani yake saa hii hayaridhishi, si yale ningependa niishi kwayo.
He says the life that I have, which I'm living at the present, is not pleasing, is what I desire to live.
Lakini hata hivyo jana sikuwa hivyo.
But all the same, I was not like this yesterday.
Basi nikasoma nikarudia.
So I read and repeated reading.
Mimi nimekata tamaa, naona Mungu ameniacha, nimechelewa.
I was despairing. I thought that God was forsaking me. I was getting late.
Na pengine huyo ambaye anaandika hivyo hata nyumba hana, mimi ninayo ijapokuwa ni ya udongo.
And the one who is writing that, he doesn't have even a house. I have a house even though I have a house, I'm not paying rent.
Silipi kodi la mtu, sigongewe mlango, mwisho wa mwezi umefika, niko kwangu
No one is knocking my door that the month has ended.
na bado nimefadhaika.
And I'm still dismayed that way.
Na huyo hata pakulala hana, analala ndani ya matatu.
And that place has no place to live. He's living or sleeping in a matatu.
Tena anashukuru humo ndani ya matatu. Jana alikuwa akilala mtaruni, leo analala ndani ya gari.
But all the same, he's thankful that he used to sleep in trenches, but today he's sleeping in matatus.
Anasema yeye anashukuru Mungu yeye.
So he's grateful to God.
Jana alikuwa akilala ndani ya mtaro, lakini leo nimeandikwa utaniboi, hata nalala ndani ya gari.
He was sleeping in trenches the other day. But today I've become a tan boy and I'm sleeping inside the matatu.
Jana si leo.
So yesterday is not the same as today.
Kesho wamkuta ni dereva.
So tomorrow you find he's driving.
Amen.
Amen.
Maana alimuinua Mungu.
Because he was uplifting God.
Na hapa yuko mwongofu hapa,
And there is a saved man here.
hata uso unang'arang'ara na haukuwa hivyo.
He's glittering. His face is glittering. And it was not that way.
Amen.
Amen.
Lakini kila akitembea anaona sijui mimi na laana gani.
But whenever he walks, he meditates, what curse do I have?
Tuwe watu wa kumshukuru Mungu kila siku.
We should be people who are thanking God always.
Basi nikapata imani siku hiyo.
So I got some faith that day.
Na kweli nawe nilikuwa nyumba ya kukodisha.
And truly, I was in a rented house.
Hata siku moja mama mwenye nyumba akaja akaniwekea kufuli kubwa.
So one day, the landlord put a very big padlock.
Tumekuja kanisani hapa Jumapili na tuna mtoto mchanga wa kwanza,
We had come to church here on a Sunday, and we had a young child that day, those days.
sijui miezi 7 sijalipa.
But 7 months I've not paid rent.
Tulipoenda nyumbani kufuli kubwa limewekwa hapo.
When we went home, a big padlock was hanging there, and she was waiting for me.
Tena ananingoja. Nyumba hiyo tulikuwa na mzee Sami yule
There was Pastor Sam inside there,
na mzee Joel Rocha.
and Elder Joel Rocha was also in.
Amen.
Amen.
Mimi nimewekewa kufuli kubwa.
And there was a padlock on my door.
Ile yangu ni ndogo, imewekwa kubwa.
Mine was a bit small, but there was a big padlock.
Anasema nilikuwa nakungoja.
So she was saying, I was waiting for you.
Wewe unang'arang'ara wala mimi nalala njaa.
You are glittering, you are eating, and I'm hungry.
Hujui hii kodi ya nyumba ndio chakula changu.
Don't you know the rent is my food? So what?
Haya leo utalala nje leo.
Okay, today you are sleeping out.
Namwambia nisamehe, anasema hakuna cha msamaha.
I told her, forgive me. No, there is no forgiveness.
Amen.
Amen.
Samehe, tuna mtoto mdogo tunataka kumpikia uji, anasema hakuna.
Forgive me, I have a young child. We want to make porridge for him. I said no.
Tukatetewa na wandugu.
But some brothers defended us.
Mwacheni, mwacheni, ni mzazi.
You leave him, you leave him, he has a small child.
Akasema bahati yako we.
So eventually said, you are lucky.
Akafungua gede.
So he opened the padlock.
Amen.
Amen.
Haya leo nina kanyumba kangu nika udongo kweli,
And today I have a house, although it's a muddy house,
lakini kana rumu huku na rumu huku.
but there is a room this side and a room this side.
Sidaiwe kodi la nyumba.
No one is taking rent from me.
Tena nimeshika hama hivi.
And again, I'm thinking, what curse do I have?
Sijui mimi na laana gani? Najua laana iko.
And he knows that there is a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pale nilivyo leo, jana nilikuwa hivyo.
But the way I am today is not the same I was yesterday.
Leo sigongewi mlango tena.
No one is coming for rent from me.
Basi nilipata imani kutoka siku hiyo, nikasikia kuchangamuka humo ndani ya matatu, nikaamini ya kwamba aliyenipa hii ya udongo,
So I got faith from that day. I began cheering in Matatu. I believed that the one who gave me the muddy house, even though it has no floor, one day he'll give me a permanent house.
ijapo haina floor, siku moja atanipa ya kudumu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tumefikishwa hapo tena na hapo.
Okay, now we have come to that point.
Kwa hivyo vile tulivyo vile, Mungu ana mipango mizuri kwetu wewe.
So the way we are now, God has some good plans for us all.
Amen.
Amen.
Kile hunacho utapata kesho, na kile sinacho nitapata kesho.
What you don't have, you may get it tomorrow. And what I don't have, I may get it also tomorrow.
Amen.
Amen.
Hata mwana fulani yuko kombokombo, kesho ataokoka.
A certain child is in a way, is not pleasing, but he'll be saved all the same.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu anasema atatuokoa na nyumba zetu.
Because God is saying He will save us together with our house.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza 5:6.
Read from the book of First Epistle.
Haleluya.
Amen.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Amen.
Amen. Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your cares upon him, for he careth for you.
Amen.
Amen.
Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
He's saying, humble yourself under the mighty hand of the Lord,
awakweze kwa wakati wake.
that he may exalt you in due time.
Mtwikeni yeye fedheha zenu,
Give him all your cares,
maana yeye hujishughulisha kwa ajili ya mahitaji yetu kila wakati.
because he takes care of all your needs.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi ukiwa na roho hiyo utaona mtu wa amani kila siku.
So once you have that spirit, you find you have peace always.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio haya yote tunayoyaona leo, mwanzilishi aliyaona,
That's what you are seeing today. The founder saw them,
alikuwa akisema hapa saa zote hapa.
and he used to say here all the time,
Hakuna gari hata moja.
we don't have any vehicle here.
Gari ni mkokoteni.
We only have a handcart.
Aende Mombasa akanunue rangi, ashike huku missionary huku na huku.
So he goes to Mombasa to buy his pens, holding them this side and this side.
Alafu anasema njoni hapo stage mchukue.
Then he tells us, come at the stage and wait for me.
Mkokoteni waende hapo stage, tunabeba rangi tunaleta.
So the handcart is taken there. We carry all the paint to this place.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akisimama hapa anasema hayo magari yote yanaunguruma ni yetu, hayo ni yetu.
But when he stands here, he says, all those vehicles are passing there are ours.
Anasema vya mataifa ni vyetu, ni yetu yote.
All those who belong to Gentiles are ours.
Yanaunguruma pale.
The vehicles are passing here.
Anasema mnajua wandugu, hayo yote ni yetu, yatakujajaa mji huu.
They say that, you know, brothers, all those vehicles are coming here, they are ours.
Haya leo limetimia haya.
And today that one is fulfilled.
Basi ni kilomita nyingi anazungumza hivyo.
So those are so many kilometers when speaking.
Wakati huo ni mkokoteni, lakini yeye anasema hayo ni yetu hayo.
At that time when we had the handcart, but he's saying those vehicles are ours.
Amen.
Amen.
Mtu wa maono.
He's a person of vision.
Hayo yote yanaunguruma hapo yakipita ni yetu.
All those vehicles which are passing there are ours.
Yawe ya miguu 10, yawe ya miguu ngapi, ni yetu.
Whether they are 10-wheeled or whatever, but they are all ours.
Leo tumeyazoea hata hatuna hatushangai tena.
And today we have so many of them, we're no longer surprised.
Hata kama mtu hurudi
At least one to come back
atasema si niliwaambia.
and say, maybe I told you.
Amen.
Amen.
Haleluya. Na anasema hivyo ni mkokoteni ndio gari ya Miracle Revival.
Hallelujah. And he was saying that it's only the handicart that was the vehicle of Miracle Church.
Wewe umeolewa leo, wataka tayari redio kubwa iwe hapo,
And you are married today, and you want a very big radio to be there,
haya meza nzuri iwe hapo,
a very nice table also to be there, and a glass table.
tena ile ya glasi ile.
What?
Wasema wewe ulikuwa hujui utaoa wewe.
You saying, did you know that you're getting married?
Hata kama alikuwa anajua, ilikuwa atafute mahari au atafute meza.
Even though he knew, was it to look for dowry or maybe to look for tables?
Haleluya.
Hallelujah.
Haya wewe umenioa, hata kifaranga ya kuku hakuna.
Oh, you're getting married to me?
Kifaranga ya kuku hakuna.
There isn't even a chick here.
Ilikuwa hiyo kifaranga ya kuku ailete itunzwe na nani?
Was it to bring the chick? Who was to take care of that chick?
Vile wewe umekuja sasa wakuipeana mahindi ikule, sasa kifaranga kitakuja.
Now that you have come, the chick will also come.
Na hiyo meza nzuri ilikuwa ije ipanguswe vumbi na nani?
And that nice table was to come. Who was to wipe it?
Na yeye anashinda huko vibaruani huko mitaruni akitafuta ngashi.
And he was staying the whole day in trenches there looking for money.
Vile wewe wakupangusa vumbi umekuja sasa vitakuja vile vizuri.
Now that you have come, the wiper, then the good things also come.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio watu huumana mangumi manini.
That's why people are fisting each other, because they are so much in a hurry.
Maana wana haraka. Haleluya.
Hallelujah.
Hawampi Mungu nafasi.
They are not giving God a chance.
Hawampi Mungu nafasi.
They are not giving God a chance.
Kwa hivyo tukitulia
So, once we are settled,
nyuma ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu,
or under the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
tutafika kwa yale mema ambayo hatunayo.
we shall reach the good things that we do not have.
Tusomee tena hapo.
You read for us again the same place.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your cares upon him, for he careth for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Humble yourself under the mighty hand of God.
Mimi nikapata imani
So I got the faith
kwa maandishi hayo ya watu wa matatu.
through that sticker that was inside the matatu.
Nikasikia nimepata moyo.
I felt that I was being encouraged.
Basi mimi nina mengi ya kushuhudia.
So I have so many things to testify.
Nina mengi Mungu amenifanyia.
There are so many things that God has done to me.
Lakini mimi nimejaa fedheha tu, nimejaa kusikitika moyoni.
But I'm so sad in my heart.
Nikaona nimechangamuka na kumshukuru Mungu.
So I began to cheer and thanking God.
Mimi leo naweza kaa hata mtoto apige makelele, hakuna mpangaji atasema we mna kelele,
And even today I can say, even if there's a child making noise, but there is no tenant who says you are making noise because I'm just at home, even if it's dusty.
maana niko kwangu, hata kama ni mavumbi. Nikaamini mavumbi haya yataondoka siku moja.
So I believe this dust one day will go away.
Siku moja aliyoipanga yeye Mungu wa mama mwanzilishi.
One day that the God of the Founder Mother has planned.
Mungu nisamehe tu vile vizuizi vya mema, maana ninavyo vingi, tena vingi mno, niokoe navyo.
So just God forgive me all the hindrances of my God, because I have so many of them, and there are so many indeed. So you save me from them.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho umefika
So you find tomorrow you have reached to those things you have not reached to.
kwa yale hujafika, umepata kile hujapata, maana umemwamini Mungu wa mama mwanzilishi.
You have got that which you had not got, because you have believed in the God of the founder mother.
Amen.
Amen.
Ndio mtumishi wa Mungu anatushuhudia hapa.
That's why the servant of God is always telling us
Alikuwa na nyumba ameweka magogo, na ni kweli
he had a house that he had supported with logs.
ameweka miti,
There was support. He was supporting the house with logs.
na tumekaa Dar es Salaam kule.
And we have been with him in Dar es Salaam.
Amen.
Amen.
Mwaka wa 2009
In the year 2009.
sijamsikia hata siku moja akitangaza kwamba msinione hapa mimi na wasiwasi.
And I haven't heard him one day announcing that don't see me here, but I'm so worried
Wakati wote mweza sikia mama nyumbani ameangukiwa na nyumba.
because at any time you may hear that my house has fallen.
Akihubiri anahubiri.
When he begins to preach, he's preaching.
Basi mimi namwangalia na huyu mzee.
So I was listening to him, all this elder, and I knew the situation at home.
Najua kule nyumbani kule ni magogo ameweka hivi.
He was supporting the house with logs.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akinena hata yafanana ametoka gorofani.
But when he begins to speak, it looks like it's from a story house.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wandugu wako wenye uwezo
And the brothers there who have the ability
hata wasikie pastor huyo ameweka magogo,
for them to hear that pastor is supporting his house with logs, he will say, how?
watasema kivipi? Amen.
Amen.
Wana nyumba ngwana ngwana,
They have very good houses.
hata ukitembea huko
If you visit them,
wasema hata mtu huyo akasema hodi kwangu huyu
you say, if this man comes knocking to my house,
ni kilomita nyingi jamani.
there are so many kilometers.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini amenyamaza.
But then he's quiet.
Amenyamaza.
He was quiet.
Amemkabidhi Mungu fedheha zake, aibu zake amempa Mungu.
He had given God all his cares, all his shame, he had given them to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka wakati wake ulipofika,
Until the time that came,
Mungu mwenyewe akamtia nguvu.
God himself strengthened him. Oh, amen.
Amen. Leo
Today,
ni kama kitu kiling'olewa mahali kaenda kupandwa gia.
it's like something was uprooted from a place and planted there.
Sisi wenyewe tuliojenga tunashangaa na hii nyumba
We who constructed the house are also surprised.
ilijengwa na akina nani?
Who constructed this house?
Amen.
Amen.
Tunashangaa hata sisi wenyewe.
We are also surprised.
Na ni watu wanyonge wanyonge tu wakitembea kama ambaye wataanguka.
And we are just very weak people here. If we are walking, it's like we are falling down.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Mungu huyu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary huyu, vile ulivyo vile, kesho yako anaijua.
So my beloved brothers, this God of the founder mother, the God of missionary, the way you are in now today,
Kesho yako anaijua.
he knows your destiny tomorrow.
Na kesho yangu anaijua.
And he knows my destiny tomorrow also.
Usiwe na haraka.
Do not be in a hurry.
Wewe tafuta la Mungu ni lipi.
Just seek for the word of God.
Utafute mapenzi ya Mungu ni yapi.
Just seek for the will of God.
Mungu anataka tufanye nini?
What does God want us to do?
Haleluya.
Hallelujah.
Tukiamuka tufanye kazi za Mungu.
When we wake up, let us just do the work of God.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo tuko salama ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi
So we are very safe inside the God of the founder mother,
katika mtumishi wake Emmanuel Kiamsungu.
In his servant Emmanuel Kiamsungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama una shida gani, wewe tulia tu.
Even if you're in a certain problem, just be settled and calm.
Hiyo shida yako Mungu anaiona.
Your problem, God is seeing it.
Tena amepanga kesho atakuokoa.
And he has planned that he's going to save you tomorrow.
Atakuokoa tu.
He'll save you.
Lakini anakutazama akuone shida zako umemkabidhi yeye.
But he's first observing you to see whether you have given him all your cares.
Lako wewe na mimi ni kutengeneza maisha yetu.
What we have to do is just to amend our lives.
Maana tu watoto waasi.
Because we are rebellious children.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto waasi.
We are rebellious children.
Leo, amen.
And today, Amen.
Ni kilomita nyingi.
There are so many kilometers.
Ndio mimi mara nyingine hukaa nikaangalia,
Sometimes I sit and meditate.
mimi niwe na kile,
For me to have this,
hata nivae suruali kesho nibadilishe nyingine,
to have a trouser and tomorrow I change to another one, and a shirt.
na shati. Kijana mmoja akaniambia shika kanunue shati.
Then one boy told me, take this and buy a shirt.
Juzi hapa ni
Recently when we were here.
nikasema wacha nikainunue.
Then I said, let me go and buy it.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Yaani kuvaa tunakovaa,
That means the dressing that we are dressing, God of the founder mother, we were not that initially.
Mungu wa mama mwanzilishi, hatukuwa hivyo. Hata usione mwenzako amefikishwa mahali ukaumia roho, hata wewe nawe Mungu anakuwazia mema hayo, lakini tulia,
So don't see your friend having taken to a point and be hurt. You also, God is also thinking good of you. But be settled first.
tulia, alafu uwaze, Mungu niokoe kile kizuizi cha mema,
Be calm. And then think, oh God, save me from that hindrance of my good.
maana wewe unaniwazia mema.
Because you are thinking good of me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mwanzo hiyo 27.
You read for us the book of Genesis chapter 27.
Sisi tujaliwe tu kutia utamu,
Let us just be enabled to put sweetness.
kutia utamu.
To put sweetness.
Tumekuwa na kukoseka kwingi, maana tumeinuka wana wa kutia uchungu,
We are so much misled because we were brought up as children who were putting in bitterness.
Baba na mama.
Our father and our mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Isaka
That's why Isaac,
ni haki arithishe watoto wake,
it was rightful for him to share his wealth with his children.
lakini akamwambia, kwanza nifanyie chakula kitakachonipendeza mimi,
But then he first told him, what you have to do first is to make me some good food, which is pleasing to me, that the time I'll bless you.
ndio nitakubariki. Ndio sisi nasi tuko wokovuni humu, ili tufikie baraka za Mungu, mpaka tujifunze kuridhisha Mungu.
So that's why we are also in salvation. For us to reach the blessings of God, we must first learn to please God.
Tujifunze kuridhisha Mungu.
We must first learn to please God.
Tujifunze kuridhisha Mungu.
Let us all learn to please God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
And it came to pass that when Isaac was old and his eyes were dim, so that he could not see, he called Esau his eldest son and said unto him, My son. And he said unto him, Behold, here am I. And he said, Behold, now I'm old, and I know not the day of my death. Now therefore take, I pray thee, thy weapon, thy quiver and thy bow, and go out to the field and take me some venison, and make me savory meat such as I love, and bring it to me, that I may eat, that my soul may bless thee before I die.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili roho yangu ikubariki kabla sijafa.
For my soul to bless you before I die.
Akaambiwa huyu mwana, ni uende mawindoni unitengezee chakula cha kunipendeza.
The son was told, you have to go to the field and come and make me some good food.
Kwa hivyo Mungu anatuwazia mema kweli, lakini paka tupendeze Mungu.
So God is thinking good of us, but it is until we please God.
Tupendeze Mungu katika mienendo yetu, katika utumishi wetu, Katika misemo yetu, katika matendo yetu.
Until we please God in our manner of life, in our serving, In our talk, in our deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho yake Mungu iridhike
That the Spirit of God may be contented
kama Nuhu alivyoridhisha Mungu.
the way Noah pleased God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwana mmoja akamwendea babake,
But one son went to his father.
nipe urithi wangu, nipe haki yangu inayoniangukia.
Give me my right, give me my share.
Baba hajafikia kufa,
The father had not reached to a point of dying.
ila mwana anaomba urithi huu.
But then this child is asking for his share.
Jambo hili lilitia uchungu baba,
Oh, this thing made his father to be bitter.
lakini akasema tena anayeomba ni mdogo huyu na mkubwa yuko.
But then he said, and the one who was requesting that is the young boy, and the elder is there.
Lakini baba naye akasema, haya, kama wewe umeomba wewe,
But the father now said, if now you have requested,
basi si haki nikupe peke yako, wacha nimuite na yule mwingine, njoo hapa.
then it is not right for me to give you alone. Let me also call your brother.
Huyu ndugu yako mdogo ameomba urithi,
Your young brother is asking for his share.
si nikuonyesha ananichimbia shimo hivyo.
That means he's already burying me.
Mimi sijafikia kuwarithisha, yeye anaomba urithi huu,
I have not come to a point of giving you your shares, but he's requesting.
lakini sasa sitampa yeye peke yake, nitawapa nyote.
But then I'm not going to give him alone. I have to give all of you.
Haya, akawagawanyia yeye,
So he gave them each one his share.
huyu fungu lake na yule fungu lake.
This one his share and this one his share.
Haya, akawaangalia sasa,
Okay. Now he was looking at them.
amedai ili afanye biashara, maana anaona anachelewa maendeleo,
You have requested so that you can do some business because you see that you are getting late in progress.
pengine ili anisaidie kazi hapa nyumbani.
Maybe at least to help me in some work here at home.
Huyo akashika njia akaenda.
No, but he began going away.
Ameenda wapi ndugu yako?
Where has your brother gone?
Hata sijui.
I don't know where he has gone.
Aliondoka bila kuaga.
He left without bidding farewell.
Lakini yule mwingine yule hatusomi alitoroka, hakuthubutu kutia uchungu baba.
But the other one now, we are not reading that he ran away. He never attempted to put bitterness to his father.
Alichukua lile fungu lake akaliweka kando, akaendelea kuridhisha babake, kufanya kazi za shambani, kuchunga mifugo, kulima, kuchota maji.
He just took his share and he just put it aside. And he continued pleasing his father, doing the cares of the farm, taking care of the cattle, cultivating, fetching water.
Haleluya!
Hallelujah. He never went away.
Hakuondoka yeye pale, akaendelea kuridhisha mzazi.
He continued pleasing the parent.
Huyo mwingine akaenda
But the other one had gone away.
akafanya anasa,
And he did all pleasures.
kila anasa akafanya.
Every type of a pleasure he did.
Haleluya!
Hallelujah.
Akajikuta ameishiwa na kila kitu,
So after some time, he found himself being bankrupt.
maana amepewa kweli mali,
Because truly he had been given that share,
lakini kwa njia ya kutia uchungu mzazi.
but in a way that was corrupted, putting bitterness into the parent.
Baba alifanya kusema, wanidai urithi wewe.
The father just said, you are demanding your share.
Haya haya, shika.
Okay, okay, take it.
Sasa anapewa, lakini si kwa radhi ya mzazi.
So he was given, but then the father was not pleasing.
Haya haya, shika.
Okay, take your share.
Ndio hata leo waweza kuona na maisha ya masumbufu ya uchungu
That's why even today, you may find that you have a life that is full of trouble and bitterness in your marriage
katika ndoa au katika maisha unayoishi.
or in the life that you are living.
Amen.
Amen.
Maana ni kitu ulikifanya bila radhi ya mzazi.
Because there is something that you did with the blessedness of your father.
Mama, mimi nimependa huyu, ndiye mulume nimempenda, huyu ndiye mulume umempenda huyu.
Oh, my mother have wanted this. This is the husband that I have chosen. Okay, this is the husband you have chosen. Yes.
Haya, sawa.
Okay, that's okay.
Wao wakahesabu pesa wakachukua pesa.
So they just counted money.
Lakini ile haya we ni uchungu huo.
But that, okay, that was bitterness.
Amen.
Amen.
Na tunasema katika Biblia hii, Samsoni alioa kwa kutia uchungu wazazi.
And we are reading in this Bible, Samson got married through putting bitterness into his parents.
Akaambiwa mwana wetu huku Israeli kote huko ona mke mpaka Filisti huko.
He was told, our son, the whole of Israel, even do you have to go to the Philistines?
Akasema nikimkosa Delila hata mtanizika kesho.
But he said, if I miss Delilah, you are going to bury me tomorrow.
Wazazi wakasema basi ya nini ufe? Haya.
Then the parents said, why should you die?
Akawaambia baba na mama, mimi mwaniambiaje ninyi?
He told the parents, what are you telling me?
Mimi nikikosa huyu Delila huyu hata roho yangu itadondoka.
If I don't marry Delilah, even my heart's going to fall down.
Oh.
Okay.
Baba na mama wakaangaliana, haya mwana huyu tumfanyeje?
So the father and mother looked at each other and said, what do we do to our son?
Atakaye wembe mwachie.
If we want the razor blade, let it take it.
Haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Ni uchungu huo.
That was bitterness.
Ndio ukiona una maisha yasiyo ya utamu, angalia sana.
That's why if you see your life has no sweetness, you have to observe carefully.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Ndio mimi nilikuwa hapa na maisha ya uchungu.
That's why I was here with some bitter life.
Tumeoana ni njaa tayari.
We were married, but there was hunger in the house.
Hiyo siku ya kwanza ya ndoa,
The first day of marriage,
baada ya wiki moja tumechoka kila mmoja na mwenzake, ni kama tumekaa miaka 10.
after 1 week, everyone was tired with the other. It's like we have lived for 10 years.
Haya, tunatoka choni twaja shariani mabarabarani.
We are coming from Chonyi, coming to the bus stage.
Kila mmoja hilo sanduku lake nasikia litupe.
Everyone was thinking of throwing away the suitcase.
Hata hakuna kuongea tena, kila mmoja yuko zee.
There was no talking on the way. Everyone was quiet.
Amesinywa na mwenzake, na ni wiki moja.
Everyone was already fed up with the other, and it's only 1 week.
Wiki moja imekuwa mwaka mmoja.
Only 1 week is like 1 year.
Haleluya.
Hallelujah.
Katembea Makongeni, tunateremka barabarani.
We are walking along the road to the bus stage,
Hata hiyo barabara imekuwa mbali.
but it looked like the distance was so long because we had disagreed
Maana tulikosana tayari kwa zile marupurupu ya vipawa vya harusi tayari.
because of the reward that we have been given.
Kila mmoja na mipango yake.
Everyone had his own plans.
Kwa ile laana ya kusema baba hana akili ya kujipangia.
Because of that curse of saying my father has no understanding to do some plans.
Mara anakopa deni, mara anaenda kukopa.
At one time he goes to borrow there, at one time he goes to borrow there.
Huyu mzee huyu
This old man,
hana akili ya kujipangia.
he has no understanding to plan.
Mtu ni ujipangie, ujue kesho kwa itatokea jambo la dharura, unajiwekea akiba.
You have to do some plan, and not tomorrow. An emergency case can come up, so you have to put something.
Lakini yeye akipata.
But when he gets some money, he spends it, all of it. What?
Haya.
Okay.
Hiyo siku ya kwanza ya harusi tumekosana kitambo.
So the first day, we were already in disagreement.
Sijui zilikuwa kwani zilikuwa pesa nyingi, 600 sijui ni 600.
And it was only 600 or 700.
Basi 600 miaka hiyo zilikuwa ni nyingi.
But 600 those years was so much money.
Haya.
Okay.
Dada anasema hapa tutatoa shukurani hii 200, Na hii 100 tutaenda kumpa missionary, ni asante yetu kwa kutulea.
My wife was saying, we are going to give 200 as thanksgiving and 100 for missionary, for our gratitude for taking care of us.
Yeye anawaza hivi, mimi nawaza mabeseni ya kuogea na masufuria hakuna na vikombe hakuna.
She was thinking that way, but I was thinking of basins and some other utensils.
Hamuna humo ndani kutolea Mungu.
There isn't anything like offering to God in there.
Amen.
Amen.
Maana hiyo nyumba naijua mimi hiyo andaye.
Because I knew the house that we were going.
Tumekodisha nyumba na haina kitu.
I had rented a room and there was nothing inside.
Yeye haijui yeye. Namwambia huyu.
And she didn't know the house that we were going to.
Sikumwambia lakini namwambia huyu.
And I never told her, but I said this one.
Nilimuitikia haya we.
I just responded, but I said, okay.
Oh, hii ni ya shukurani eh.
Okay, this for Thanksgiving.
Na hii ni ya no, soda ya missionary.
And this is for soda for the missionary, okay.
Na hii ingine nayo hii ni zaka.
And this other one, oh, this for tithing.
Oh. Na kule moyo nasema asenda akanipigia makelele.
And inside my heart, okay, let her not make noise for me,
Maana hiyo nyumba naijua mwenyewe.
because I know how that house is.
Uchumba wa miezi 6.
Courtship of only 6 months.
Tena hiyo hiyo ndio wazee walinifuata.
Oh, leaders were really pursuing me.
Umepata mchumba? Nawaambia bado.
Have you got a... I said, no.
Kesho wananifuata, umepata?
The other day, have you got one?
Nawaambia bado, pole pole amba.
I told them, no, no, we have to go slowly.
Mbona haraka hii? Anasema hapana.
Why are you in a hurry? He said, no, no.
Missionary anasema muulizeni amepata.
The missionary is asking, has he got? Ask him.
Sasa umepata?
So have you got?
Nawaambia bado nitapata, ngojeni.
I said, not yet, but I'll get.
Mbona mna haraka wazee?
Why are you so much in a hurry?
Siwaambii, lakini nawaambia kule moyoni.
I'm not saying that, but in my heart I'm saying it.
Maana mimi na mipango yangu mimi nilitaka kukaa kama Paulo.
Because I had my own plans. I wanted to live like Paul.
Maana mambo ya injili alafu mtu ananililia makelele, maana nimemwacha hakuna robo kilo ya sukari.
Because the concerns of the gospel and there's somebody crying, because I've left her, there is no quarter kilo of sugar.
Mimi nimejitoa kuhubiri injili, niko tayari kulala kwa floor na kula mboga haina mafuta.
I volunteer to preach the gospel. I'm ready to sleep on the floor and eat with relish that has no fat.
Nataka kukaa kama Paulo. Paulo.
But I want to live like Paul.
Kumbe missionary amenijua kitambo.
And the missionary had known me a long time.
Akaniita siku moja,
So he called me one day.
nimetoka madukani huko.
I was coming from the shopping center.
Kulikuwa kuna geti hii ndogo ya hapa.
There was a small gate here.
Nao wamesimama geti ile na wazee wa makanisa.
And he was standing somewhere there with the church elders.
Mzee Munyambo na mwingine.
Pastor Munyambo and another one.
Nilipovuka hiyo geti akaniambia, Rimba njoo hapa.
So when I entered the gate, he said, Rimba, come here.
Roho ikawaka wa.
Okay, my heart was exclaimed.
Inadunda roho.
My heart was now beating.
Haya. Akaniuliza swali.
So he questioned me.
Paulo alisema,
Paul said,
ni heri kuoa kuliko kuwaka tamaa.
it's more better to get married other than burning in lust.
Amekanyaga pale ambapo sasa mimi
So he had really stepped at the place.
Wewe nilikwambia ukibarikiwa 100 lete 50.
I told you if you are blessed 100, give me a fifth bob.
Na leo huleti tena.
And today you are not bringing any more.
Sijui nilikuwa nimeweka kwake, maana alikuwa vijana wanaongozwa kuweka mahari.
I don't know, I saved some money because the boys were led to save some money.
Sasa mtu anayetaka kukaa kama Paulo ataweka mahari awe nani?
So if someone is thinking to live like Paul, is he going to save any money to marry who?
Vikawa vimenishinda mimi.
So to me it was not.
Akaniambia nilikwambia ukipata sumu nilete, ukipata 100 lete.
So I told you if you get anything, bring it to me.
Na naona huleti tena wewe.
And I see you are not bringing any more.
Sasa Paulo alisema ni heri kuoa kuliko kuwaka tamaa.
So Paul said, it's more blessed to marry other than to burn in lust. Okay.
Nimenyamaza hivyo.
I was quiet that way, but my heart was thumping.
Roho inadunda du. Hili la Paulo simwambii, lakini ninalo mimi.
I'm not telling him about my concern. It is in my heart.
Sasa tafuta mchumba,
So now look somewhere for a fiancé.
ile shilingi iliyokule tutapeleka hii.
With the little shilling that we have there, I'm going to take it as your dowry.
Nikakuna kuna kichwa.
Then I scratched my head.
Nikamwambia nimesikia.
I told him, okay, I've heard.
Lakini la Paulo sikumwambia.
But I didn't tell him what I was thinking in my heart.
Haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Sasa ilikuwa challenge kubwa hiyo.
Now that was a big challenge.
Sasa
So
mtu ambaye hata nisumbua nitampataje? Basi naona kusumbuka mimi mwenyewe, nilikuwa nataka kama Paulo.
I saw that was trouble because I wanted to live like Paul.
Amen.
Amen.
Nasumbuka hivyo kwa nini?
Why am I getting that trouble?
Maana na mawazo yasiyo umoja na kiongozi.
Because my ideas are not the same as the leader.
Yeye ana familia na watoto, lakini mimi nimempita kimo.
He has a family and children, but I'm more than him.
Yeye ana watoto, ila mimi nataka kumzidi, nikae kama Paulo
He has children, but I want to be more than him, to live like Paul,
kwa kule kupenda Mungu muno.
because of loving God so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nikasaidiwa.
So I was assisted.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, nikaenda mahali
Okay. I went to a place
palijua kukaranga.
which knows how to fry.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasahaulishwa hayo yote.
I was made to forget all those.
Amen.
Amen.
Lakini kule kukaranga hakumo ndani.
But that frying was not inside her.
Ni sukuma radhi iko.
It was vegetables, she was okay.
Ni mchicha radhi iko.
Or any muchicha, she was okay with that.
Hakuna siku moja alipiga nduru.
There is no one day that she made noise.
Nilimulisha kahawa karibu mwaka mzima.
She took coffee for only 1 year.
Hakuna siku alisema mbona walilisha kahawa.
There is no day that she said, why am I taking coffee?
Yeye hajui, lakini kule moyoni mimi mwenyewe nasema basi
She never knew, but in my heart I was saying, yes,
hapa ni poa.
this is now okay.
Amen. Amen.
Amen.
Maana mtu asiyenungunika huyu.
A person who is not murmuring,
Kahawa paka kile kikombe pale pa kuweka mdomo unapaona ni peusi hapatakati, hata kaweka omo hapatakati.
coffee until the cup, the place you the area you are placing your limb is turning black.
Maana hiyo pesa ya maziwa itoke wapi?
Because where do you get money to buy milk?
Na nyumba imekauka.
And the house is so dry.
Nikipata shilingi haikai mfukoni. Kwa hiyo laana
If I get a shilling, I cannot stay in the pocket because of the curse of despising my father and my mother.
ya kudharau baba na mama, hawana akili.
They have no understanding.
Siku moja nilisomea baba na mama
One day I had to rebuke my father and my mother.
wananungunikiana nungunikiana, na ni mwongofu wa miracle, lakini mubichi mubichi.
They were murmuring against one another. And I'm a saved man from Miracle Church. But I was still young in salvation.
Nikamwambia baba na mama, majua mkitaka amani, akiba yako baba mama aijue, na akiba yako mama nawe baba ajue.
I told my father and my mother, you know, when you want peace, the saving that you have, father, has to be known by the mother, and what you have, mother, you have to be known to the...
Baba akasema wasikia mwana vile anasema?
Then the father said, do you hear what the son is saying?
Najiona na akili ya kufundisha hata baba na mama.
I saw that I had understanding to teach my parents.
Amen.
Amen.
Hilo neno lilitia uchungu mama.
That thing made my mother so bitter.
Haya, Mungu akasema haya, ngoje sasa.
Okay, God said, now wait.
Maana mama hakusikia kuheshimika.
Because my mother didn't feel that she has been respected.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaanza maisha magumu kwa kutia uchungu wazazi.
That's why I began some hard life. Because of putting bitterness to the parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiwa humu usiogope hata kama una maisha magumu namna gani.
That's why when you are here, do not fear, even if you have some hard life.
Rudi nyuma, uliishije baba na baba na mama?
Just go back. How did you live with your father and your mother?
Haleluya.
Hallelujah.
Leo umeolewa, wataka mume akutambue, hata hakuoni kitu.
Today you are married. You want the husband to recognize you, but he doesn't see you as anything.
Ategemea maisha uliishije.
It depends on how you lived.
Wengine walikuwa wakilala nyumbani mwao, anachukua blanketi analiumba kama kichwa kule, analinyorosha vizuri, anajua baba au mama atakujiangalia kama wamelala,
Some used to sleep in their houses. Then you take a blanket and make it like a head, stretch it very well. He knows that when father comes and mother comes, you see that you are sleeping.
na kumbe ametoka usiku ameenda kwa madisco.
But you have gone out and gone to the discos.
Wazazi wanakuja, wamelala watoto.
When parents come, okay, the children are sleeping.
Kumbe hayuko.
And you are not there.
Hata hapa kulikuwa na landi hapa.
And there was a land here, big land, at the times of missionary.
Enzi hizo za missionary hapa. Landi za vijana.
There was a house here for the youth.
Na wengine walikuwa hawalali.
And some were not sleeping there.
Na missionary alikuwa mara nyingine anatoka kule usiku,
And sometimes the missionary used to come from there, his home at night, to come and visit us when we are sleeping.
anakuja anatembelea sisi huku tumelala. Rimba, huyo ni nani huyo?
Rimba, who is there?
Namwambia, yule ni Yohana.
I tell him that is John. Okay.
Kumbe ni blanketi tu.
And that's an empty blanket.
Wameenda Mariakani.
They have gone to Mariakani.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wako mahali penye mema, tena hapo wanatia uchungu hivyo hivyo.
There are places where there is good, and again they are putting bitterness at the same place.
Siku moja akajafumania mmoja hapo kona.
One day he caught one at the corner there.
Missionary amekuja akamkuta hapo njiani.
Missionary came and found him on the way there.
Unatoka wapi?
Oh, where are you coming from?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo wokovu ulimshinda mpaka kesho.
That one, he was not able to continue in salvation.
Mpaka hivi tunavyosema hivi.
And as we speak today,
Maana alitia uchungu huko nyumbani, mpaka kwenye mema anatia uchungu.
because he put bitterness right at home, and at the same place where the good things, he's also putting bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukiwa na maisha yasiyo mema, turudi nyuma, tumwambie Mungu tusamehe.
And that's why when you have that life, which is not good, we have to meditate and tell God, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya shuleni.
Okay, in school.
Mwingine baba alilipa fee yote,
Maybe your father paid all the school fees, but you ran away from school.
umetoroka shule.
What?
Mwanangu ni vipi?
My son, what is it?
Baba, mimi mambo ya kusoma sitaki, shule hiyo sitaki.
Oh my, concerning education, I'm fed up with that. I don't want that school.
Usiponipeleka nyingine mimi sitasoma.
If you don't take me to another school, I'm not going to school.
Pesa zimepotea.
Okay, that money has gone in the drain.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo hata umepata kazi, hata wapata mshahara, lakini una hali ambayo hata ukizipata hujui zaenda wapi.
But today I've got some employment. You are getting some salary. But then you are in a condition which, even when you get that money, I don't know where it goes.
Maana ulitia hasara mzazi, ulitia uchungu mzazi.
Because you put losses to your parents. You put bitterness to your parents.
Ndio roho hakunena bure ndani ya mtumishi wake.
That's why the Spirit never spoke in vain, he said the servant.
Ndio mhubiri wa Malindi ilikuwa hata karibu tumpe nafasi atushuhudie pengine kesho basi. Amen.
Then I think tomorrow maybe we shall give a chance to the preacher of Malindi.
Haleluya. Anasema neno hili limeokoa wengi huko Malindi, kutia uchungu wazazi.
He says this word has saved so many people in Malindi, putting bitterness to parents.
Na anasema ameombea watu wengi toba.
And he says that he has prayed for many people in salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu.
Bitterness.
Uchungu.
Bitterness.
Huyu baba ni tajiri kweli, lakini akaambiwa ili wewe nikuridhishe mema wewe, mpaka unitengenezee chakula cha kunipendeza.
This one, the father is so wealthy, yes, but he was told, for me to give you all what I have, you have to make me some good food, which is pleasing to me.
Sisi nasi Mungu wetu ni wa baraka, lakini paka tumuridhishe Mungu, kutii anavyoagiza, kuenenda anavyotaka.
So the same way, our God is a God of blessings, but we must have to content him first and obey what he commands, to go according to what he commands.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Msichana,
You're a girl,
mama ameenda kusalimia kwa nyanya
and the mother has gone to visit his mother,
au mvulana,
or maybe you're a boy.
unaleta wapenzi ndani ya nyumba ya baba yako,
You are bringing girls to the house of your father, to the house of your parents.
ndani ya nyumba ya wazazi wako. Haleluya.
Hallelujah.
Hawajui kweli ufanyayo, lakini ndani kwa imani unatia uchungu wazazi.
They don't know what you are doing, but then inside, by faith, you are putting bitterness inside your parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo umeoa, mke hatulii nyumbani.
So today, you are married, the wife is not staying at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hizi ni siku za kumrudia Mungu.
So, these are days that you have to go back to God.
Ndio mimi kwa kila jambo ambalo sijalifikia namwambia Mungu nisamehe, nisamehe.
That's why I, in anything that I've not come to, I always tell God, forgive me, forgive me, because I have so many sins.
Mimi kwanza na dhambi nyingi kweli. Mimi ni Mungu anisamehe.
I just have to be forgiven by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilitia uchungu wazazi wangu kupita kiasi.
I put bitterness to my parents more than necessary.
Siku moja nilisomea mama yangu.
One day I had to rebuke my mother.
Oh, baba yenu huyu juzi aliniomba shilingi 20.
Oh, your father, the other day borrowed some 20 shillings from me because he used to do some labor works.
Maana tulikuwa tukifanya vibarua, nampatia mama aweke.
I used to give my mother to give it.
Akasema baba yenu huyu juzi aliomba zile pesa zenu aende akanunulie nguo.
Then he said, your father, he borrowed your money that he may buy clothes for you.
Haya, hakufika, Kama hapo minazini, akaja na usiku hakuna pesa.
Now he has not come. He went to drinking. And he came during the night and there was no money.
Nikamwambia we, wacha kusema maneno mengi.
I told her, you do not speak all that much.
Si ulimpa mwenyewe?
You are the one who gave it to him.
Mama anasema sasa nifanyeje?
So he said, what should I do?
Anani babako, nikikataa kumsikia si atanipiga.
And that is your father. If I don't listen to him, he'll beat me.
Namwambia sasa wacha kulalama.
Then I said, don't mama here, don't complain.
Akikuomba 200, si umpe sumuni.
If we ask you for 200, why don't you give him 50 cents?
Wewe unampa zote kwa nini?
Then why are you giving him all the money?
Akikuomba shilingi 100, mpatie 50.
If we ask for 100 shillings, give him 50.
Akasema nifanyeje? Na huwa ametaka mwanangu.
He said, what should I do? And that he has demanded my son.
Na najiona na naongea ile.
And I saw that I was speaking.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimeoa.
That's why when I got married, I had got married.
Nimeoa bwana na bibi harusi.
I was now the bride and the bridegroom.
Hayo maisha yalikuwa mabaya.
But then the life was so bad.
Amen.
Amen.
Kama si mama mwanzilishi,
If it were not for the founder mother,
ningetorokwa na mke angeenda kwao.
my wife would have run away.
Maana akiniambia hakuna unga kesho, haya mume si uamuke uende hata ukope angaa mfuko.
Because if she says there is no flour for tomorrow, I don't wake up to go and borrow at least maybe a packet.
Nasikia kule rohoni natetemeka, nitapata wapi?
I feel I'm trembling inside my heart.
Haya nitaamka asubuhi, najua huyu atanikumbusha kabla sijaondoka.
Then I wake up in the morning. I know that this one is going to remind me before I leave.
Tukunywe uji au kahawa.
So we take porridge or maybe coffee.
Najua atarudia tu, jana nilikwambia hakuna unga.
I know she'll repeat that yesterday I told you.
Sasa nitatoa nyumba ya kukodisha hiyo, nitatoka hapo nje hapo kwa varanda, kana kwamba napangusa jasho.
That was a rented house. I will walk out in the veranda. Looks like I'm wiping my face.
Nimetoroka nimekuja kanisani.
Then I run away to the church.
Akiniangalia siku, niko juu ya gorofa.
When she looks around, I'm not there. I'm in the story house there.
Tulikuwa tunajenga ile gorofa 87.
We were building the story house in 1987.
Na ukinifuata huko, tunaimba haleluya, ni kama huko nyumbani nimeacha amani.
If you come there, I'm singing hallelujah, it's like I've left something at home.
Nimeoshwa akili
My brain is washed because of putting bitterness to my parents.
kwa kutia uchungu wazazi. Haleluya.
Hallelujah.
Nikirudi amekaranga, hata pengine hata nyama iko hapo ndani, na sukuma na ugali.
When I come back, she has fried. Even maybe there is a piece of meat inside and also vegetables and food.
Haya basi, mlu umeamba uliza.
Then as a husband, you have to ask.
Amen.
Amen.
Kwani chonyi kuna kuuliza?
Do you ask as a Chonyi man?
Hakuna.
No, there is nothing like that.
Amepika ameweka, mimi ndimi wa kwanza nimesongeza kiti.
She has cooked and he has served. I'm the first one to pull the chair.
Ananiambia kabla hujameza mega tonge, si ungeuliza wewe, jana nilikwambia hakuna unga, hivi umekuja nimepika, si ungeuliza umepata wapi?
Now he tells me, before you begin eating, why don't you ask? I told you yesterday there is no flour. Now you have come as prepared food. Why don't you ask, where have you got this from?
Namwambia wewe, ni wewe uniambie kabla sijaosha mikono.
Then I tell him, it is you to tell me before I begin eating.
Ni wewe kabla sijaosha mikono uniambie huu unga umetoka kwa fulani na huu umetoka.
It is you. Before I wash my hands, you tell me, this flour has come from so-and-so, but not me to ask you.
Si mimi niulize. Anaambia sivyo.
He says, no, that is not.
Hujasikia missionary huwa anafundisha kwamba waume wengine hawakuacha unga, hawakuacha sukari, wakija chai imepikwa wanakunywa tayari.
We hear what missionary teaches, that some other men, they don't leave flour, they have not left sugar, and when they come home, there is tea, they just take it.
Si mtafanya hata wake zenu wauze hata marinda yao.
You will make your wives to go and sell your dresses.
Basi bwana nitaacha kula mimi.
Then will I stop eating because of that?
Hayo yote atazungumza, mimi naendelea kula tu.
She will speak all that, but I continue eating.
Namwambia ni wewe uniambie kabla.
I tell her, it's you to tell me before I begin.
Na akichelewa nitamaliza hiyo sahani yote.
I mean, if she gets late, I'll finish all the food.
Na litoke huku na liende huku.
And the sun will rise from the east and go to the west.
Na vile nitaondoka hapo sitamwaga, niko juu ya nyumba.
And how I leave that place and not bid farewell to her.
Na nikishika nyundo pale usikae karibu, maana nilipona kifua kikuu.
And when I hold the hammer there, don't come closer to me, because I'm healed of tuberculosis.
Sasa nikigonga nyundo
So when I begin hitting the hammer, I have a lot of strength.
ina nguvu nyingi. Kaa kando.
You stay away from me.
Nikipata kidole inavunjika yote.
If it comes to your finger, to break it.
Lakini huko nyumbani nimekwasa.
But at home, I've offended my wife.
Ndio asima ikawa haiponi.
That's why asthma was not getting healed.
Lakini namshukuru Mungu wa missionary na wa mwanzilishi kwa maonyo na mafundisho na mafundisho na kutubu kwingi.
But then I thank God of the founder mother and the missionary because of the admonition and teachings and a lot of repenting.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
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 Ndio mimi nami naweza kuwa na akili
Today I can have some understanding to pass through a place
nipite na mahali niweke tomato huku na tomato huku na sukuma hapa.
and put the tomatoes this side and tomatoes this side.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kile Kimijikenda hata wewe mulume habebi sukuma.
I'm not like the Mijikenda people that men don't buy kales.
Nipite mahali sukuma iko na mchicha huko, hata niseme ni mulume habebi,
I pass a place where there are kales, and I say, I'm a man, I cannot buy this.
naweka hapa, naweka huko.
I put it on this side and this side also.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
upate heri ukae siku nyingi duniani.
for you to be blessed and live long on this earth, the Bible says all children should honor their father and mother.
Biblia inasema enyi watoto heshimu baba na mama. Mimi nikawa nimeoshwa akili kwa kutia uchungu wa.
But my brain had been washed because of putting bitterness on the parents.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tukijirudi, turudia Mungu wetu.
That's why when we reprove ourselves and go back to our God,
Hata huoni kitu wewe tubu tu.
you don't see anything but continue repenting.
Mungu nisamehe, maisha nilionayo haya sio matamu, maana sikutia utamu kwa wazazi wangu.
God, forgive me. The life that I have is not sweet because I never put that sweetness in the parents.
Ukijana unaishi ndani ya nyumba, msichana unaishi ndani ya nyumba, lakini una mwenendo ambao unahuzunisha mzazi.
You are a young boy living in a house. You are a girl living in a house. But you have a man of life that is,
Ameonya hata ameachilia,
she has warned you to a point of leaving you.
hata yafanana kama ufanyalo ni haki.
It looks like what you are doing is right.
Wewe ngoje kesho,
But wait for your tomorrow.
ngoje kesho.
You wait for your tomorrow.
Haleluya! Hata mama anacheka kana kwamba anafurahia,
Hallelujah. Even the mother is laughing like she's happy.
ni kicheko cha uchungu.
But that laughter is of bitterness.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Unafedhehesha mzazi, unafedhehesha baba, maana una mwenendo ambao wanaokuona kule nje,
You are dismaying your parents. You are dismaying your father. Because you have a man of life, when those people see you outside,
hawa watu wameachilia msichana yule usiku usiku huu.
oh, these people have forsaken this girl at night.
Wazazi wengine hawajui kulea watoto.
Some other people don't know how to bring up the children.
Msichana kama yule anakaa humu kona kona usiku, eh?
Such a girl walking at night in these corners.
Kwa sababu akiomba sabuni hapewi, na kumbe sio hivyo.
Because when she asks for soap, she's not given, and that's not the case.
Unafanya baba anatukanwa, unafanya mama anatukanwa, hivyo unatia uchungu wazazi.
You are making your father to be abused. You are making your mother to be abused. That way you are putting bitterness to your parents.
Bado ni mapema, rudi, turudi.
It's still early, you have to come back.
Haleluya!
Hallelujah.
Bado ni mchana, turudi,
It's still daytime, you have to come back
ili Mungu naye aturudie.
so that God can also come back to us.
Tumalize na Malaki 3:7.
Let us finish up with the book of Malachi 7.
Anasema nirudieni nami nitawarudia.
He says, come back to me and I'll come back to you.
Mimi nami hushangaa nipewe akili kidogo,
I'm also surprised that I may be given some little understanding.
haleluya, ya kuweza kujua kinafaa nyumbani hiki.
Hallelujah. To be able to know this one is useful at home.
Amen.
Amen.
Mwingine ameoa,
One may be married and you have children, but you don't know how they dress.
ana watoto, hajui hata wanafaa nini. Ni huyo mwana wa watu atafute, mama atafute kalamu ya mtoto,
It is that daughter to look around, for the mother to look for the pen of the child,
nguo ya kubebea mwana mgongoni, suruali ya mwana imeisha, ni mama ajue itatoka wapi.
a piece of cloth to carry the child on the back. The pants are finished. It's the mother, the wife to know where they get them.
Hayo si ndio maisha tulioishi kule kwetu.
This is the life we've had at home.
Kule kwetu Chonyi ni baba akuoze mke, tena yeye ajue atakula nini na atavaa nini.
Our Chonyi land. It is the father to give you the wife. And again, he's the one to know what the wife will eat and how she'll wear.
Wewe ukiamka ni kupiga mija tu,
When you wake up in the morning, continue whistling.
unashinda mtaani, ukija unauliza sima iko wapi.
You walk around the village in the afternoon, you come and ask for food.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutia uchungu wazazi.
Putting bitterness to the parents.
Lakini leo tumeokolewa na Mungu wa mwanzilishi.
But today we are saved by the God of the founder mother.
Tunafundishwa tuwe na akili, ndio tunatubu maisha hayo, Mungu atusamee, ili Mungu wa missionary aturudie, na hakika tutakuwa na mema.
We are taught to have understanding. And that's why we are repenting that life, that God may forgive us, so that the God of missionary can come back to us. And I believe we shall have all the good things.
Hali ulionayo hata kama ni ngumu itaisha.
The condition that you have might be bad, it will be finished.
Wewe mwambie Mungu nisamee tu.
Just tell God, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Even from the days of your fathers, you are gone away from mine ordinances and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But you said, wherein shall we return?
Amen.
Amen.
Turudi kwa namna gani?
How do we return?
Kwa njia ya kutubu na kujuta moyoni, toba moyoni.
In a way of repenting and being remorseful in our hearts. Repentance in our hearts.
Amen.
Amen.
Ile tamaa Mungu yuko.
But dear, let us not despair. God is there.
Mimi nimesomesha kwa uzito mkubwa, lakini huyo huyo mara anasema nimelipiwa basari, mara kuna mlango huu,
I have educated these children with a lot of heaviness, but that one, at one time he says, I've got this bursary. Another time there is this door.
hata sijui gharama za fee yake.
I don't know the expense of his fees.
Na huko aliko si kaunti yao, lakini anasema nimepata basari.
And where he is, not his home county. But he says, I've got the bursary.
Amen.
Amen.
Mara nimepata basari.
At another time, I've got the bursary.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka amemaliza hivyo.
Until now he has completed.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikamwambia haya sasa, hiyo nyumba sasa tutaiacha sasa.
That's why I told him now, we are going to stop paying for that house.
Amen.
Amen.
Wanasema credit one, credit one.
They are calling it credit one.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Kuna vilivyo vya juu zaidi,
There is some grade above that, but that point also,
lakini hapo jana haikuwa hivi.
it was not that way yesterday.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kweli hali si hali, lakini hali nilionayo sasa, yule wa matatu akasema jana sikuwa hapo.
Truly, things are not so good. But then the condition I'm in today, the sticker says, yesterday I was not there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akamwambia tushukuru Mungu.
Then I said, let us thank God.
Na mwana huyo alikuwa na kazi kwa mama mwanzilishi.
And that child had some work at the founder mother's house.
Tangu yuko primary.
From the time he was in primary.
Kila Jumapili mkate na Blue Band.
Every Sunday, a loaf of bread and Blue Band.
Kila Jumapili mkate na Blue Band.
Every Sunday, a loaf of bread and Blue Band.
Mpaka ilikuwa akikosa mama mwanzilishi anauliza Joshua yuko wapi?
Even when she misses, the founder mother would ask, where is Joshua?
Kila Jumapili mkate na Blue Band apeleke kwanza ndo aende Sunday school.
Every Sunday, a loaf of bread and Blue Band, she takes it there and then goes to school.
Na mama anamwambia utapita wewe.
And the founder mother telling him, you are going to pass.
Wewe utapita tu.
You are going to pass.
Wewe utapita wewe.
You are going to pass.
Ni maombi ya mama mwanzilishi.
It is the prayers of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi ya mama mwanzilishi.
It is the prayers of the founder mother.
Maana alimtabiria tayari.
Because she prophesied for him.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Kuna kusamehewa.
There is forgiveness.
Vile nilivyotia uchungu.
The way I put bitterness, I put bitterness
Tia uchungu. Hata baba akajua mwana huyu alijua, baba alijua huyu mwana hanipendi.
to an extent that my father knew this child is not loving me.
Maana uso wangu hauchangamuki mbele zake.
Because my countenance was not cheering before him.
Hata nilijua huyu baba ametambua mimi sina amani naye.
Even I knew that my father had known that I'm not loving him.
Hata aliondoka hivyo akijua mimi sina amani naye.
In fact, he departed from this earth knowing that I was not having peace with him.
Ndio mimi nikikumbuka hilo,
That's why when I remember that,
nasema Mungu nisamehe.
I normally say, God forgive me.
Mpaka leo natubu.
Even today I'm repenting.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
So, our God is a God of saving.
Na njia za kutoa mautini mwanadamu zina yeye.
And all the ways of taking a human being out of death are with him.
Jehova. Usikate tamaa maana una unyonge.
So do not despair because of some weakness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Tuombe Mungu tu atusamehe kwa kutia uchungu.
So let us pray to God that he may forgive us because of putting bitterness.
Hata kama huoni, wewe tangu uzaliwe mpaka una kimo hicho
Even if you're not seeing, from the time you are born up that height you are in, before the father and your mother.
mbele za baba na mama. Haleluya.
Hallelujah.
Umetia uchungu katika majibu, katika kutenda, katika kutumika.
No, you have put some bitterness in answering, in doing, in serving.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tia uchungu.
You have put some bitterness.
Mimi natubu mpaka kesho.
I'm repenting even tomorrow.
Hata nakula chakula huwa natubu.
I'm eating food but repenting.
Hata niko bathroom natubu, Mungu nisamehe kwa kutia uchungu baba na mama.
I'm in the bathroom, I'm repenting. God forgive me for putting bitterness to my father and my mother.
Hata natembea natubu.
I'm walking but repenting.
Haleluya. Hata nakula chakula natubu.
Hallelujah. When I'm eating food, I'm repenting.
Hata nimelala nikiamka nasema Mungu nisamehe.
When I sleep and wake up, I say, God forgive me.
Hata nikigeuka upande huu nasema Mungu nisamehe kwa kutukana wazazi wangu, unirehemu.
When I turn the other side in bed, I say, God forgive me by abusing my parents. Have mercy on me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata nikiamka nikiketi nasema Mungu nisamehe.
When I wake up and sit down, I say, God forgive me.
Kile hakijawa ni mwana wa laana.
That one is not possible because I'm a child of a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine wewe ulimaliza wewe.
Maybe you are finished, but I haven't finished even tomorrow.
Mimi sijamaliza mpaka kesho. Haleluya.
Hallelujah.
Nakubali nilitia uchungu.
I agree that I put bitterness.
Kwa hivyo tusimame, usiogope mabaya.
So let us stand up. Let us not fear the evil things.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is our saving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeolewa, hutambulikani, au silaumu mtu.
You are married, you are not recognized. Oh, don't blame anybody.
Kubali mimi nilitia uchungu.
Agree that you put some bitterness.
Kuna misemo na mienendo haikujenga baba na mama, ijapokuwa hawakujua.
There is some way of life and talk which you are not edifying your father and mother, even though they never knew.
Uliyafanya kisiri, hawakuona, lakini mwenendo huo kwa imani ulitia uchungu mzazi.
You did them secretly, they never saw it. But that man of life, by faith, you are putting bitterness to your father and mother.
Mwambie Mungu, nisamehe, unijalie roho ya kuridhisha wazazi
So ask for forgiveness from your God. Enable me the spirit to content the parents, physical parents and the spiritual parents.
wa mwilini na wa rohoni, na wewe Mungu pia unijalie kukuridhisha.
And you, God, also enable me to please you.
Tufunge macho.
So let us close our eyes.
Asante Baba wa mbinguni, Mungu wa mama mwanzilishi, wewe ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu mautini na wewe Jehova. Tunakushukuru kwa sababu ulitoa neno hili kupitia na mtumishi wako kwa kusudi jema. Maana wameona Baba tunaishi maisha ya uchungu mwingi, kutofaulu kwingi, kutatizika kwingi, maana ndivyo tumetatiza wazazi. Semea yule ndugu, semea yule dada, semea yule mzee, semea yule mama, maana ulimuitia amani, nawe umemwazia mema, na mema yako unamungoja tu moyoni awe na toba, ukasamehe watu wako kwa kutia uchungu wazazi. Kila mmoja umjalie toba moyoni, usamehe watu wako wanapokujia kwa toba, uwasamehe kwa kutia uchungu, uwasamehe kwa kutukana wazazi, samehe kwa kudharau wazazi, samehe kwa kutia uchungu wazazi, kila mmoja anavyokujia Baba, ili ukatupe maisha ya heri, utukuzwe wewe maishani, ukatukuzwe wewe maishani mwa watu wako Baba, maana ulituita ujitukuze wewe katika maisha yetu. Asante kutimiza, asante kuumba toba moyoni mwa kila mmoja, na ninaamini Mungu wa mama mwanzilishi waenda kutimiza huo msamaha. Hebu ndugu mpendwa, usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Oh, beloved brother, do not despair because I have not come to the good things.
Mungu anakuwazia mema.
God is thinking good of you.
Muombe tu Mungu wa mwanzilishi, mwambie Bwana Yesu nisamehe
Just pray to the God of the founder mother. Tell him, Jesus Christ, forgive me.
na maisha ya uchungu, maisha yasiyo matamu, maana sikutia utamu wazazi.
I have the life of bitterness, life that is not sweet, because I never put sweetness to the parents.
Nimeishi mwana atiaye uchungu, mwenendo wangu, misemo yangu, matendo yangu hayakutia amani wazazi.
I have lived a child who was putting bitterness, my way of life, and my man of talk, and my deeds were not putting peace to the parents.
Baba unisamehe yale niyajuayo hata yenye sijayajua.
So, Father, forgive me what I know and the things that I don't know.
Mimi ni mwana nimetia uchungu, unisamehe, uniokoe, unijalie roho ya kutia utamu, ya kuridhisha wewe Mungu na wazazi wa mwilini na hata wa rohoni.
But as a child, I put bitterness. So forgive me and save me and enable me the spirit of putting sweetness, of pleasing you, God, and my biological parents and even my spiritual parents.
Hebu tuombe hivyo
So let us all pray.
Neno hili
So this word,
alilopewa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
which was given to the servant of God, Emmanuel Kea Mzungu, has saved so many souls in Malindi.
limeokoa roho nyingi huko Malindi. Amen.
Amen.
Ndio hata sisi nasi linatuokoa paka.
That's why we are also getting salvation even today.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
So we have come to the end of our service.
Amen.
Amen.
Tunamsihi Pastor Enziani atufungie ibada kwa maombi.
And we're asking Pastor Ndiani to close the service in prayer.
Bwana Yesu, nakushukuru Baba, Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Ninakushukuru Baba kwa wema wako Bwana ambao hauna kifani. Mungu wa mwanzilishi Baba, Jumatano kama hii, Mungu wa amani, ni siku ulioitenga mwana wa Mungu tangu wakati wa mtumishi wako mwanzilishi Missionary Elisha, ili mwana wa Mungu tukapate kukusanyika pamoja. Mungu wa mwanzilishi, tukapate kufundishwa, tukapate kuonywa, ili mwana wa Mungu tusiache njia zako Baba. Angalia Jumatano ya leo katika shughuli zako za kila wakati za kuchunguza mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu, uliangalia ukaona vile ambavyo tumepungukiwa na utukufu wako mwana wa Mungu, hata tuna roho ambayo haikuridhisha wazazi wetu. Mwana wa Mungu, tulitia uchungu badala ya kutia utamu, ndiposa tunahangaika kila wakati. Mungu wa mwanzilishi, ndiposa Mungu wa amani, dunia imekuwa chungu kila mahala tunapoenda, kwa sababu tulitia uchungu badala ya kutia utamu. Ndiposa mwana wa Mungu umetia neno hili ndani ya kinywa cha msaidizi wa mtumishi wako, mwana wa Mungu, naye amenena vile ambavyo ulivyomtuma. Mungu wa mwanzilishi, nina imani ya kwamba kila aliyeomba, kila ambaye amekuja mbele zako na amenyenyekea, mwana wa Mungu, ninaamini ya kwamba umemsamehe, ninaamini ya kwamba umemfungua, ninaamini ya kwamba umemhurumia na kuondoa roho, mwana wa Mungu, ya kutia uchungu ambayo ilikuwa mioyoni mwetu. Maana Mungu wa mwanzilishi, dunia imekuwa chungu kwa kila mmoja aliyetia uchungu katika wazazi wako, mwana wa Mungu. Pamoja na haya, mwana wa Mungu, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sababu Mungu wa amani umetupenda, ndio maana ukatuma neno hili. Nina imani ya kwamba kila aliyeomba umemsamehe, umemfungua, umempa uponyaji, na nina hakika ya kwamba dunia itakuwa tamu sasa badala ya kuwa chungu vile ambavyo imekuwa uchungu. Mungu wa mwanzilishi Baba, nimeomba nikiwa na hakika uko pamoja nasi. Angalia Mungu wa mwanzilishi, ninamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, mwana wa Mungu, ukazidi kumtia nguvu, ukazidi kumuimarisha, ili Bwana Yesu ukazidi kumtumia kutuongoza katika neno lako, ili tusishindwe shindwe kama watu ambao hawana kiongozi. Pamoja na haya, mwana wa Mungu, ninaikabidhi nyumba ya mama mwanzilishi pamoja Bwana na wote walio ndani yake, ukawafunike na utukufu wako, mwana wa Mungu, kwa sababu kama si nyumba hiyo hatungefika hapa mahala tulipo. Mungu wa mwanzilishi Baba, ukawatie nguvu, ukawafariji, ukawaimarishe pamoja na kanisa lako, mwana wa Mungu, ukawaimarishe Mungu wa mwanzilishi, ukawatie nguvu ya kwenda mbele badala ya kurudi nyuma kama watu ambao hawana kiongozi. Baba, asante kwa kutenda hilo. Ninakushukuru kwa kumtia mtumishi wako nguvu, ili mwana wa Mungu akazidi kutuongoza katika neno lako, mwana wa Mungu. Ninakushukuru Baba kwa kufunika nyumba ya mama mwanzilishi na utukufu wako, mwana wa Mungu, na kuwaimarisha na kuwatia nguvu ya kwenda mbele, na hayo yote yakitimia, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Bwana Yesu, asante kwa kule kutenda. Angalia ibada hii tulianza mikononi mwako, hivi mwana wa Mungu tunaielekeza tena mikononi mwako. Tutakapotoka hapa, Mungu wa mwanzilishi Baba, popote tutakapoenda, wale wanaoenda kwa miguu uende pamoja nao, wale waende kwa vyombo vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu ukaende pamoja nao, wakafike salama salimini kile walikotoka. Na hayo yote yakitimia, sifa na utukufu Baba zitakurudia wewe. Bwana Yesu, asante maana umesikia. Bwana Yesu, asante maana umefanya hivyo. Ninaifunga ibada hii mikononi mwako Baba, nikiwa na hakika utakwenda pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Hey.
Karibu sana mama yetu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mkalaze na amani.
Amen.
Kufa kiroho, ewe ndugu yangu,
kwa kukosa heshima kwa wazazi. Una heri popote uendapo, tafakari maisha na wazazi wako ulipoanza kuwa.